Enda huko Luo Nyanza. Juu kwa kweli alienda huko Luo Nyanza na alipokelewa na wale ambao walikuwa wanapokea Ruto, sio Wajaluo asili.
Hey.
Juu tukiangalia Ruto alipewa tu bonoko bonoko bonoko, ati wao ndio viongozi wa Luo Land.
Hey. Hey.
Hakuna. Tukianza kabisa, tunataka kuambia Wakenya sisi bado tuko imara na bado tunapima. Tuko na kijana mmoja ndio tunaona anajitokeza na huyo ndio tutafuata. Huyo ni Babu Owino. Kwa nini tunasema ni Babu Owino?
Oh, kimeumana.
Hata Raila Amolo Odinga, hata baba yake hakupea kiti, alijitokeza yeye mwenyewe.
Hey. Hey.
Baba yake alikuwa anataka Wamalwa kijana na alisema yeye ndiye anataka kuwa kiongozi na akakuwa. Kwa nini sasa tunataka kusema ati Babu hawezi? Babu ameshajitokeza hata kila mahali, ukienda kila kona, hata nyumbani unauliza, mama anakuuliza unaongea juu ya Babu, unasema ndio. Na babu, mbona baba hataki Babu? Hataki Babu kwa sababu Babu ako na power. Kwa hivyo Babu, tunasema bado tuko nyuma yako. Wale ambao walipewa Ruto, hata ukiangalia hao sio Wajaluo. Unajua sisi ninyi mnafikiria Wajaluo ni is only one tribe, hakuna kitu kama hiyo. Mbadi is Abasuba, Abasuba is a Bantu. Ukiangalia Opiyo Wandayi ni Mluya. Alafu ukikuja Wajaluo sasa, Luo ambayo yuko hapo ni Mama Gladys Wanga.
Toboa!
How can a woman talk in front of wazee? How can a woman give direction where elders are in the Luoland?
Bas hapo. Hata huyo Wanga aende.
So pure Luos are waiting for only one person, who is Babu Owino. I want to tell you, wengine wanasema ati Babu ametoka wapi?
Bwana Mbadi sio Jaluo.
Ujua Mbadi sio Jaluo. Abasuba, let me say. Wale ambao wanafikiria Babu amejitokeza mahali haijulikani, baba ya Babu pia alikuwa mbunge na aliuawa.
Opiyo Wandayi.
Kwa hivyo nyota ya uongozi iko kwa Babu. Kwa hivyo Wakenya tusimame na Babu. Tunaona Babu anaunganisha na watu wengine kama Kalonzo Musyoka. Kalonzo, usiogope.
Opiyo Wandayi ni Jaluo.
Pia Wandayi Mluya. Haya. Babu Owino, make friends with other tribes the way you are doing. Go to Mount Kenya, go to Kambaland, go to Luhyaland. Na ujue ya kwamba the face of real Luo ni mimi ambaye nimekaa hapa, natoka Homa Bay, Karachuonyo. Sisi ndio real Luo na tunangoja Babu Owino. Nikimalizia, wacha nichongee walimu kidogo. Mimi ni mwalimu na kuna mtu anachezea na akili ya wazazi na akili ya walimu ambaye anaitwa Oyu.
Hey. Ule sura mbaya. Oyu sura mbaya huyu.
Oyu, we were waiting to go on strike and go to street. We've seen you going to the government and you are being paid. Then you are saying that teachers are sorted. How come? We are non-employed teachers. We have 51 teachers who are outside more than 15 years.
Mwalimu, tell him. Hey.
Which criteria? You never called us on the table.
Hey.
We want a clear direction. If it's a matter of employing teachers, we want to be employed in year of graduation.
Mwalimu, tell him.
Wacha ati nimesomesha mtoto 2015. Sahi, right now is working and I'm still there. There is stagnation. This stagnation must be stopped. So you na yule mwingine ako na tumbo kubwa anakula wasichana wadogo wadogo.
Oyu is a stagnant water.
Anaitwa huyu Atwoli.
Atwoli.
Au wanapoteza Wakenya. So we don't need them. Thank you, Mr.
Mwalimu Yohana.